Them up with this one.
Mamlaka ya mapato nchini Kenya KRA imeifungia kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa vinywaji huko Naivasha nchini humo inaitwa Keroche Breweries inayomilikiwa na familia kina Anerlisa Muigai kwa kulimbikiza kodi ya shilingi za Kenya milioni 332. Hili limekuja kutokana na miaka ya nyuma kampuni hiyo kukumbwa na dhahama hii kuhusiana na kutokulipa kodi na kulimbikiza kiasi kikubwa cha fedha licha kupewa onyo kwa mara ya kwanza. Maamuzi hayo yamechukuliwa na KRA licha ya kampuni hiyo kwamba muda zaidi na kuwa wangelipa madeni yote, kwani virusi vya korona viliathiri biashara yao pakubwa na kupelekea mapato yao kushuka kwa kiasi. Kutokana na maamuzi hayo, mama wa Anerlisa Muigai na CEO wa kampuni ya Keroche Tabitha Karanja amemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati suala hili baada ya kuona kuwa wameshindwa kuafikiana na KRA juu ya usuluhishi. Akizungumza na waandishi wa habari huko Naivasha, Karanja amesema kuwa ni virusi vya korona ambavyo vilipelekea biashara yao kudhoofu pakubwa, na anaamini kuwa madeni hayo yatalipwa yote ikiwa tu kiwanda hicho kitafunguliwa na kuweka wazi kilichopelekea kufungwa kwa kiwanda chao cha vinywaji na kuzuiliwa kuzalisha wala kusambaza bidhaa ni kutokana na kudaiwa kiasi cha fedha milioni 322 za Kenya, limbikizo la tangu mwaka 2021 mwezi Februari. Karanja amesema juhudi zao za kukaa meza moja na mamlaka ya mapato kuweka sawa jambo hilo zimekwama na hivyo kuwaweka wao kwenye wakati mgumu sana. Amesema KRA wamekifunga kiwanda chao wakati kikiwa na lita milioni 2 za bia zenye thamani ya pesa za Kenya shilingi milioni 512 na kuwa wana hofu kwa sasa huenda lita hizo zikaharibika zote ndani ya siku 7 tu ikiwa hazitofanyiwa kazi. Lakini kingine ni kuwa wafanyakazi zaidi ya 250 watakuwa kwenye hali ngumu kwa sasa kutokana na kutokuwa na ajira. Tayari wamekata rufaa kuomba kiwanda hicho kufunguliwa kuwawezesha kuendelea na uendeshwaji ili kulipa kiasi hicho chote cha fedha ambacho wanadaiwa. Karanja ni mgombea wa kiti cha ubunge kaunti ya Nakuru nchini Kenya na ameliomba bunge kuunda sheria itakaowalinda wafanyabiashara ndani. Hii hapa ni SNS Mini Man.